Rabababarakarabashike vesataramandarababakaria ropokoshataramayande esikaraba. Kila mmoja aombe. Kuna nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea katikati yetu. Kila mmoja aombe. Radabababa. Kila mmoja ajiunganishe na mbingu. Orikataba. Usikubali kupoteza hata sekunde moja. Unapokuwa nyumbani mwa Bwana, fungua moyo wako. Rapoko shataba rapoko rianda rabakoria karadaba shekerido manderebo manderebo lekesabekatabadadada ragotabakatabo rapoko shekerekesidaba esandarababawosha elekoria baraba ekoribo sheke ederidaba ederidaba rabagadaba rakoshakatababa roboko shekerikandora mayanda kayanda rabokoria repoko sataraba rapoko shakatababa orisa ribo ribo belino mande shekorido kayanda rababa rapoko shakataba radabokoria dalalabo mesanta ramando mesanta ramando aliko radaba eleko satamane repoko shataramayanda. Oh Baba, Baba, ezakatoradaba eko shataramayanda. Yesu mwana wa Daudi, tuko hapa kwa ajili yako. Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, tunakutazama. Robo sakataba robo sekemanderesha rabo shakotaradia ramandora labokoria labasheke. Mioyo yetu ina kiu na wewe Bwana. Asubuhi ya leo tumekuja mbele zako. Alishelelina lelebo lelebo ekesha satalaba ramosha taramayande kaya brakata leko shasataba heliko verada nando radale shazaba ropoko shataramayando kaya daralairabo ralairabo rabo shekerebo rapoko sakatabaraba rakadarina baladesha mesanta rakota dadia elida babo shapararabo ropoko shakatoraria ropoko shekerandaramando. Tumekuwa na kiu Bwana. Oh mandara baba baba emeveraba lekeveliro beleanosha ropoko shatararia kayadaradarararaba ropoko shandarababo kayandararararida. Roho zetu zina kiu na wewe Bwana. Roho zetu zina haja na wewe Bwana. Roho zetu zinakuonea shauku Yesu, Yesu, Yesu. Elisa radakaya baradaba kaya brakata kola kabaradia elebo shakataba elibaraba redadabasha redabosha bakadaba roboko shakataba rekesiamanda esataramayanda elekasabaranda robosha robosha robosha. Oh mandarababo ekaradaba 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 ekaradaba. Tumekuja nyumbani mwako, tumekuja mbele zako. Orisa taramayanda oradarika barandarabo. Oh God my Father, Ramanda radaba shekeriani araba Eliveri manda rabakoria rapoko shata ramayanda anamanda rabosh. Radabashike Karabashanda rabakoria Karabosheke radabakoria Varanda rabakoria banadia Ropoko shakata baba Karabo shekota varandia Mesarika radaba. Waliokaa naomba msimame. Elisi viribo visata rako vadadio ropoko shakataba kayamanda rabokoria. Kila mmoja afungue macho yake amtazame Yesu, amtazame Yesu. Unamhitaji kuliko unavyofikiri, unamhitaji kuliko unavyofikiri. Radabashapakataba ropoko shekemanda kayanda rabokoria. Tambua bila yeye uwezi, bila yeye uwezi, bila yeye huwezi, bila yeye huwezi. Oh, radanda radanda rananda eko sataradadaba karababaraba rabo shakatadababa rapoko shataramayanda eke satarida esandarabo kayadarabarada esatarika barado ropoko shapakataya harikatamanda esatarabababa esakatorabababa rapoko shaparanaraba esandarabo esandarabo esandarabo. Tunakuhitaji, tunakuhitaji. Elekosa ererosa ropoko shataba ramayando rabokoria ropoko shanta ramayando. Karabosha kate kataba riko sakate karia eseina mando rabako riko bela mando rabokoria ropoko shakata mande ramando rabokoria evo shasataba ribo sataramayanda ekesataramayanda. Musa akasema siwezi kuondoka bila wewe, ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji. Orabo shatamande ropoko shataramayanda. Wazee wa imani waliotutangulia walijua bila Mungu hawawezi chochote. Walijua maisha ni bure bila Mungu. Tunamhitaji Yesu. Ujana wangu unamhitaji Yesu. Maisha yako yanamhitaji Yesu. Familia yako inamhitaji Yesu. Watoto wako wanamhitaji Yesu. Mume wako anamhitaji Yesu. Mke wako anamhitaji Yesu. Wazazi wako wanamhitaji Yesu. Hawawezi bila yeye. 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 Oh, rabashataba rakadadadaba rapoko shakatabarada ramanda rabakoria ramanda rabababa ramanda rabababa ropoko shataba. Unapendezwa na kweli iliyo ndani ya moyo Bwana. Mwambie tu Bwana, bila wewe siwezi, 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 siwezi. Wewe ndio unayeniwezesha Bwana, wewe ndio unayenisaidia, wewe ndio unayenisaidia, wewe ndio unayenisaidia Bwana. Siwezi bila wewe. Ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji. Oh, ramashakatarabarara. Asante Yesu, asante. Thank you Lord, my Father, my everlasting Jesus. You are so precious. Rabo shandaraba. Wewe ni wa thamani sana kwenye maisha yangu Baba, Baba, Baba. Oh, raba shakata baraba riko sataramayanda raboko shakataramayande, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa mikono yako. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nasikia kuugua sana ndani ya moyo wangu. Sante Yesu. Hatua uliopiga kutoka nyumbani kufika hapa siku ya leo, ni Yesu ndiye aliyekuwezesha. Unamhitaji Yesu zaidi ya unavyofikiri. Sio kwenye biashara yako tu, maisha yako yanamhitaji Yesu. Kila dakika, kila sekunde unamhitaji Yesu. Naomba ukae chini kwa dakika moja mbili, afu tuendelee kuomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Bwana, utukufu ni wa kwako. Tunaangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Karaboshakata. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Mlango ni mwembamba uendao uzimani, na mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Bali mlango ni mwembamba na njia ile imesonga iendayo uzimani, nao ni wachache waionao njia ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna njia mbili mbele yako. Nimekuja kukwambia asubuhi ya leo, kuna njia mbili mbele yako. Kuna njia nyembamba na kuna njia pana. Sijui unapita katika njia gani. Kuna njia nyembamba na njia pana. Njia nyembamba ni njia ya Mungu iendayo uzimani, na njia pana ni njia iendayo upotevuni. Na Biblia inasema ni Yesu alikuwa anaongea, na alikuwa anaongea katika huzuni kubwa, akisema njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi wapitao njia hiyo. Ni wengi wapitao njia hiyo, na njia ni nyembamba iendayo uzimani. Njia hiyo imesonga. Biblia inasema waionao njia hiyo ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wamechagua kupita njia nyembamba? Haleluya. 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 Hii njia nyembamba inahitaji kulipa gharama. Inahitaji kulipa gharama. Wengi waliookoka wa Kristo ni wengi ambao wanapita kwenye njia pana kwa sababu wanaogopa kupita kwenye njia nyembamba, kwa sababu kwenye njia nyembamba kuna gharama. Kwenye njia nyembamba kuna maumivu. Kwenye njia nyembamba kuna aibu, kuna kudharauliwa, kuna kutengwa, kuna kukataliwa. Kwenye njia nyembamba kuna machozi. Kwenye njia nyembamba kuna maumivu. Hakuna mtu ambaye yuko tayari kulipa gharama ya kupita kwenye njia nyembamba. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuambia ni heri ukachagua kupita kwenye njia nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo watu wanataka kusikia kwa nyakati hizi, vitu ambavyo watu wanataka kuviona kwa nyakati hizi, watu wanataka kusikia mafanikio, watu wanataka kutabiriwa mambo mema, wanataka kusikia sauti ambazo zinawashawishi, mahubiri ambayo yanawashawishi kujihisi kama wako sawa. Mungu anamwita mtu mmoja asubuhi ya leo achague kupita njia nyembamba, njia iendayo uzimani. Haleluya, haleluya. Nitakusomea neno la Mungu kwenye kitabu cha Wakorinto Sura ya 11 na ule mstari wa 22. Biblia inasema wao ni Waebrania na mimi pia, wao ni Waisraeli na mimi pia, wao ni wa uzao wa Ibrahim na mimi pia, wao ni wahudumu wa Kristo na mimi pia. Na nena kiwazimu, mimi ni zaidi, katika taabu kuzidi sana, katika vifungo kuzidi sana, katika mapigo kupita kiasi, katika mauti mara nyingi. Kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaeleza njia nyembamba ikoje, mtu aliyechagua kupita njia nyembamba, mambo ambayo anakutana nayo kwenye njia nyembamba. Alikuwa anaeleza kwa uchungu, kwa sababu ni wengi wapitao kwenye njia pana, kwa sababu wanaogopa kulipa gharama. Paulo alikuwa anaeleza haya akiwa na majonzi, ana huzuni, kwa sababu aliyapitia, alikutana nayo. Na anasema na kanisa, anasema mara 3 nalipigwa kwa bakora, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 nalivunjikiwa jahazi, kutwa kuchwa nimepita katika kilindi, katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mijini, hatari za majangwani, hatari za baharini, hatari kwa ndugu za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Watu ambao kwenye Biblia wanaelezwa walipita kwenye njia nyembamba, hawakupita kirahisi. Ndio walikuwa na baraka, lakini zile baraka hawakuzipokea kirahisi. Ni watu ambao walipitishwa. Wengine walikuwa na wake, lakini wake zao waliwageukia. Wengine walikuwa na wazazi wao, lakini wazazi wao waliwageukia. Lakini hawakukataa, hawakuacha kuendelea kutembea kwenye njia nyembamba. Asubuhi ya leo Bwana anamwita mtu mmoja atembee kwenye njia nyembamba. Anamwita mtu mmoja atakayeitikia huu wito wa kupita kwenye njia nyembamba, ili Mungu aonekane katika kizazi hiki, katika nyakati hizi. Mungu anataka kujifunua. Mungu anataka kujifunua. Amewekeza vitu vingi ndani yako, haviwezi kufanya kazi usipochagua kupita kwenye ile njia ambayo Bwana anataka upite. Asubuhi ya leo tunakwenda kumwomba Bwana. Utamwomba hitaji hili akuonyeshe njia, akuonyeshe njia iliyo nyembamba, akuonyeshe njia iendayo uzimani, njia aliyoiandaa kwa ajili ya waliochaguliwa, sio waliookoka. Waliookoka ni wengi, lakini wateule waliochaguliwa ni wachache. Kila mmoja asimame kwa miguu yake, twende mbele za Bwana. Karaposha katamande repoko shataramayando orobokoria ramando robokoria oropoko shataramando ramando robo. Mwambie Bwana, nionyeshe njia, nionyeshe njia, nionyeshe njia, nionyeshe njia. Biblia inasema viongozi wao ni vipofu, wanaongozwa na viongozi vipofu, na wao wanaenda kwenye njia iendao upotevuni bila kujua. Mwambie Bwana, nionyeshe njia. Oropoko shakatamande. Baba, Baba, Musa akasema, nijulishe, nijulishe njia zako, nijulishe njia zako, nijulishe njia zako, nionyeshe njia yako Bwana, nionyeshe njia yako Bwana, nionyeshe njia yako Bwana. Oropoko shataramayando ramando robokoria ropoko shataramayando orobosa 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 rapoko shataba. Ni mtu mmoja ambaye amechagua kuikana nafsi yake, amechagua kutofautishwa. Ni mtu mmoja ambaye amechagua kutafuta mapenzi ya Mungu kwa nyakati hizi. Ni wachache. Baba Jehova, tuonyeshe njia, tufunulie mapenzi yako, tufunulie mapenzi yako, Tufunulie mapenzi yako. Mwambie Bwana nionyeshe njia. Mwambie Bwana nionyeshe, nifungue macho. Waionao njia iendayo uzimani ni wachache, ni wengi wapitao mlango ulio mpana. Mwambie Bwana fungua macho yangu, nionyeshe njia, nionyeshe njia. Kuna watu wanapita kwenye mateso makali, wengine hawajui sababu, wengine wamefanikiwa lakini hawajui sababu ya mafanikio yao ni ili wamletee Mungu utukufu kupitia kile walicho nacho. Oroboko shakataba. Wengine wanapita kwenye hali ngumu, Mungu ameruhusu ili ajitwalie utukufu. Mwambie Bwana nionyeshe, mwambie Bwana nijulishe, nifunulie njia zako. Oraboko radabashata ramando rabokoria eshasataramande rebosha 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 ramando rabo roboko shekerika ramando rabababa roboko shekeriade rebosa. Baba, nimechagua kupita njia nyembamba. Baba, nimechagua kupita njia nyembamba. Fungua macho yangu, fungua macho yangu, fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu wangu. Nijulishe mapenzi yako, nijulishe, nifundishe, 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 nifundishe. Kuna watu wanataka kuona matendo. Biblia inasema Mungu alimjulisha Musa njia zake, alimjulisha Musa njia zake. Kuna watu wanataka kuona miujiza, hawataki kuiona njia ya Bwana, hawataki kuiona njia ya Bwana, hawataki kulipa gharama kwa ajili ya kupita kwenye ile njia ya Bwana. Weka mikono yako juu, surrender mbele za Bwana. Hujui nini sababu ya wewe kuokoka. Mwambie Bwana, nisaidie, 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 nisiwepo miongoni mwao wapitao kwenye mlango mpana. Nisaidie, maisha yangu yakupendeze, maisha yangu yakupendeze, maisha yangu yakupendeze. Baba, ikiwa utaruhusu, ikiwa utaruhusu, kama ulivyoruhusu kwa Ayubu, kama ulivyoruhusu kwa Paulo, kama ulivyoruhusu kwa Meshaka, kwa Arabo Shandaraba. Baba, Baba, Rabo, Rabo, omba, omba, omba. Mwambie Bwana nionyeshe, mwambie Bwana nionyeshe. Watu wengi hawaoni njia. Orobosha Ramandarabo Roboko shata la mayanda Kayamanda rabobobo Roboko shete Esianda rabababa Rakoshanda rabakoria Roboko shanda rabo Orobosa. Hujui ni kwa nini unapita kwenye hiyo hali unayopitia. Hujui ni kwa nini unapita kwenye hiyo hali unapitia. Wengine wamekataliwa, wengine wametengwa, wengine wanadharauliwa, wengine wanakutana na aibu, lakini hawajui sababu inayofanya wapite hapo. Mwambie Bwana nionyeshe, mwambie Bwana nionyeshe, mwambie Bwana nionyeshe. Wengine wanatumia pesa, wanazitawanya, wanazitapanya pasipo kujua aliyempatia hizo pesa ana lengo gani nazo. Orabosha, orabosha. Mungu alimfundisha Nebukadneza. Mwambie Bwana nisaidie, nisaidie, sihitaji kujifunza kwa kukosea. Nisaidie Jehova, nisaidie Bwana, ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji Yahweh, Yahweh, tutazame tena. Look upon us graciously again, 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 again. Tunaomba rehema zako Bwana. Kuna njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za upotevu. Mwambie Bwana nionyeshe, mwambie Bwana nionyeshe, mwambie Bwana nifunulie.
Yes.
Robo shakatamando.
Yes.
Omba mtu wa Mungu. Harabo shakataba. Haya maombi tunayoomba, hili hitaji ambalo tunamwomba Bwana ni hitaji la muhimu sana kwako. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Orobokoriadarabashata haramandarabosa. Achana na maombi ya kukaririshwa. Mwambie Bwana nifundishe, mwambie Bwana niongoze. Walipanda milimani wakafunga na kuomba. Mungu aliwafundisha namna ya kuomba. Mwambie Bwana nifundishe, Orobo shandaraba rabo shekeriraba robo santaramayando rapoko shandaraba kayandarabo koria herewosha robo shekeriandarabo. Wakati mwingine huhitajiki kukimbia. Wakati Mungu anapokupitisha huhitajiki kutoka kwenye njia, unahitajika kunyenyekea, unahitajika kunyenyekea. Mungu anaweza akakupatia mwanaume ambaye ni tanzi kwako kwa ajili ya kuongeza kiwango chako cha uvumilivu, kiwango chako cha unyenyekevu, kiwango chako cha utii. Mwambie Bwana, nifunulie njia zako, nijulishe mapenzi yako.
Lama.
Oh, rabosha rabababa kayanda rabababa rapoko shanda rabokoria.
Yes.
Ni wachache wapitao njia hiyo, ni wachache. Neno la Mungu linasema ni wachache, ni wachache. Upo kwenye njia gani? Mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie, nisaidie hatima ya maisha yangu. Mwisho wangu ni bora kuliko mwanzo. Nionyeshe njia zako Bwana, ongoza hatua zangu.
Loboko sekiti. Ondorobo sakata namakatata. Asante Bwana mabwana. Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe Baba siku zote za maisha. Baba natamani, natamani kufanana na Baba, niwezeshe, tamani kufanana na Baba siku zote za maisha kweli, siku zote, siku zote za maisha ya Yesu niwezeshe, natamani kufanana na mwenendo wangu, natamani kufanana na Yesu siku zote za maisha ya Baba, siku zote, siku zote za maisha ya Yesu natamani, natamani kufanana na mwenendo wangu, tamani kufanana na Baba siku zote za maisha ya kweli, siku zote, siku zote za maisha ya. Haleluya! Mshangilie Bwana kwa wema na fadhili zake. Tukae mbele za Bwana. Haleluya! Mungu ni mwaminifu, ametupa nafasi nyingine tena ya kukaa mbele zake. Mambo ni moto kule Ngulelo. Haleluya! Tangu jana tumeanza kuwasha moto pale Ngulelo kwa mchungaji Naimani kwenye kanisa la DNPC karibu kabisa na ofisi ya CCM. Moto umewaka. Tunamwabudu Mungu, tunaimba, ghafla tunaondoka duniani, tunaenda mbinguni, tunarudi, tunamwadhimisha Bwana na neno linahubiriwa. Haleluya, haleluya. Na nashukuru ninyi nyote mpo pale, maana mnatuombea, mnatoa sadaka zenu kuhakikisha wanakwaya, wahudumu, vyombo, kila kitu vinakaa sawa sawa. Kafika mchungaji ananiambia, samani, hatujachangisha hata watu, misiba imetuandama. Nikasema relax, tumekuja tuko full. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Injili lazima iende mbele Bwana, kwa namna zozote. Watu wawe tayari, wasiwe tayari, tutakwenda. Naona mzee wa Loliondo, na kutamani Loliondo, tusalimie basi, tupungie mkono. Haleluya, haleluya, tunakuja Loliondo. Haleluya.
Bwana asifiwe. Tutakwenda kila kona hadi mwisho wa nchi, yaani mpaka nifike nikute kibao kinasema hapa ndipo mwisho wa nchi. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Lazima tuihubiri injili kwa kila kiumbe. Bwana asifiwe. Uko kwenye biashara yako, hakikisha umekamata, unasema hii ninaipeleka kwenye injili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Injili inalipa, ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Bwana asifiwe. Unataka kuwa na miguu yako mizuri, peleka injili mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwamba ametuwezesha. Hatujapungukiwa magari, hatujapungukiwa chakula, hatujapungukiwa nauli. Tumeenda tumeipeleka injili, na leo tutaenda na kesho tutaenda, na Jumamosi asubuhi tutawaona watoto yatima, tutawapa kile tulicho nacho. Fanya chochote kwa ajili ya Mungu, hata kama una buku ifanye, ifanye. Eti siku moja nikiwa na hiki nitawasaidia yatima, nikiwa na anza na kile ulicho nacho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndivyo Mungu atakupeleka kwenye makubwa. Haleluya. Haleluya. Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na Bwana. Mungu awabariki sana nyinyi watu. Mnanipa jeuri ya kusema naenda. Shetani akiweka break na sasa naenda. Najua kuna mtu. Haleluya. Usione mtu anatamba, kuna watu nyuma yake. Haleluya. Watu wenyewe ndio nyinyi sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana kwa ajili ya haya. Pia tunaomba radhi kwamba jana kwa wanaotufuatilia kupitia redio kipindi kilikatwa mapema na juzi, lakini viongozi wa redio wametuomba msamaha sana kwamba kulikuwa na hitilafu za kiufundi. Kwa hiyo msikwazike. Maana mmoja jana akaniambia tutaandamana kupanda huko gorofani. Ni nyaya zilikorofisha. Kwa hiyo naamini leo mambo yako vizuri zaidi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na jana tulikuwa tunashughulika na mitego ya dhambi. Leo tutaenda mbele kidogo, lakini tutaangalia kidogo mambo ya jana. Vitu 6 au 7 ambavyo Mungu anavichukia sana. Na shetani anasomaga Biblia. Akigundua kuna vitu Mungu anavichukia, basi anajitahidi ahakikisha amekushikisha. Tukaona katika Mithali 6:16 vitu ambavyo Mungu anavichukia. Kwa hiyo akitaka akutenganishe na Mungu atahakikisha na wewe unavyo, na anang'ang'ana sana ili amekushikisha. Na jana tulikuwa tunajichomoa, lakini nikashangaa tumeganda mahali pamoja. Kulikuwa na maeneo mengi ambayo tulitakiwa tuyapitie, nikakuta tumeganda kwenye macho, na Mungu alifungua macho ya wengi sana. Haleluya. Tunaona katika Mithali 6:16 mpaka 19, anasema Mithali 6:16, anasema kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana, naam viko 7 vilivyochukizo kwake. Anasema macho ya kiburi. Tulishughulika na macho kwamba shetani anapenda sana kuyawahi macho. Anajua akiadaka macho ghafla hutakuwa na mawasiliano mazuri na Mungu. Macho ya kiburi. Mzee wa kiburi si mnamfahamu, ni shetani. Kwa hiyo kuna vitu huwa anapanda kwenye macho, na wengi wamekuwa na macho anacheza. Wengi wanakuwa na macho anawasha, macho sijui ana macho, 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 macho. Adui akikuwahi kwenye macho anakufarakanisha na Mungu. Kwa hiyo tulivishughulikia jana, na wengi walitoa shuhuda zao juu ya mambo ambayo Mungu ameyafanya. Bwana asifiwe. Na anasema ulimi wa uongo.
Leo tutashughulika pia na ulimi, japokuwa tunaingia kwenye mtego mwingine wa shetani, lakini ndio mitego yake. Haya ni maeneo ambayo shetani anayapenda sana sana sana. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Tunaona jinsi ambavyo ulimi ni kiungo kidogo, lakini kina mambo mabaya sana. Ulimi wa uongo, ulimi ukikamatwa na shetani una hatari sana, una hatari sana. Ulimi, ukisoma Mithali 18:21 anasema uzima na mauti viko kwenye ulimi. Maana yake Mungu anautumia sana ulimi na shetani anauwinda sana ulimi ili kuteketeza, ili kuleta mauti kwenye maisha ya watu. Leo tutaushughulikia ulimi. Popote pale ambapo adui amekamata ulimi wako, mimi nakwambia leo Mungu anakwenda kuutakasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vitu hupendi kufanya lakini unajikuta unavifanya. Iko nguvu ya kishetani ambayo imekushikilia, imekushikilia. Kuna mwingine alichanjwa ulimi na mganga, na waganga ndio maeneo wanayopitiaga. Unakuta anakupiga kwenye kichwa, kuna kitu kachukua. Kwenye ulimi amesha kuchukua mamlaka yako ya kuongea. Kwa namwombea mmoja juzi akasema huyu hata neno la Mungu hawezi kusimama mbele ya watu, hawezi kuongea neno la Mungu, tulishawahi ulimi wake, mpaka lips huwa wanachukua. Jamani, kweli hivi vitu sijasomea mahali, lakini huwa mnanifundishaga nyinyi, nikiweka kwenye kona pale unakuta mtu pepo amekaa kwenye lips, ametulia pale. He, ni nini kimefanyika ndugu yangu? Jinsi alivyoingia sasa hapo, huyo Sharifu, huyo Maimuna, wanaingiaga kiutata utata. Kuna vituko ambavyo vinafanyika kwenye mitandao, mnapovichukua na kuviingiza, hasa wanandoa, mnapovichukua na kuvifanyia kazi, wengine wanamkaribisha Sharifu, wengine wanamkaribisha Maimuna, wengine wanamkaribisha Makata. Vinavyofanyika chochote kikitoka kwa shetani. Na leo nitazungumzia juu ya mtego wa mikataba ya kipepo. Wengi wameingia kwenye mikataba na shetani pasipo kujua. Wameingia kwenye mikataba kwa sababu wamefanya vya shetani, hawakujua muasisi wake ni nani. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana, chochote unachokifanya ni kwa uwezo wa nani, ni nani muasisi wake, chanzo chake ni nini. Usifanye tu kwa kutimiza tamaa zako, haja zako, kwamba kila mtu ana kitu cha namna hii. Ni lazima ukifuatilie. Wengi katika nyakati tulizo nazo wameingia kwenye mikataba na shetani, baadaye ndio wanakuja kugundua la, kumbe mambo ndivyo yalivyokuwa. Tunaona hapa anasema mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Kwenye mikono iko nguvu kubwa sana. Mikono, ukiangalia kibiblia, mikono inawakilisha nini? Kwenye mikono ukisoma Mithali 3:16, kwenye mikono kuna nini? Wale ambao wanakutaga mikono inawasha, wale wanakuta mikono imekufa ganzi, akilala anakuta mikono imekufa ganzi, wewe unasema ni baridi, kumbe kuna kitu kinaendelea. Sasa nikwambie, kwenye mikono, kila mkono una kazi yake kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma Mithali 3:16 anasema Mithali 3:16, Mithali 3:16 anasema hivi, samahani, hebu niangalie pale ambapo Mithali 3:16 anasema heri mtu yule. Hapana, nilikuwa naangalia pale ambapo anasema mkono wa kulia umebeba siku nyingi na mkono wa kushoto umebeba utajiri. Ni mstari gani? Mithali 3:16. Anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Kwa hiyo ukiona mkono wako wa kushoto unawasha, ukiona mkono wa kushoto unauma, unakufa ganzi, kuna shida shida zinaelekea pale, ujue utajiri na heshima vinaondoka hapo. Kwa hiyo tutaenda kuvishughulikia leo. Na wengine wamechanjwa kushoto. Ukikuta mabega kama mzito, kuna mzigo kwenye mabega, ujue kuna vitu vyako vya thamani vinachukuliwa. Unaona? Hata askari unaona nyota wanaziweka hapa mabegani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho hivyo vitu vinafanya kazi. Mkono wa kulia una wingi wa siku. Kwa hiyo unakuta roho za mauti zinaachiliwa, vitu vyako vinakufa kwa sababu wameshakamata mkono. Lakini Mungu anasema mikono ambayo inamwaga damu, mikono inayomwaga damu Mungu anachukia. Kwa hiyo shetani naye anawahi vitu vya namna hii. Tukiangalia tena hiyo hiyo Mithali, ile Mithali 6:16 ambayo tunaviangalia vitu ambavyo Mungu anachukia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mabaya, moyo uwazao mabaya. Tutaenda kushughulikia pia na moyo. Haya maeneo kwa sababu Mungu anachukia, yakiharibika shetani na yeye ndio anaenda kupiga kambi pale. Moyo ni sehemu ya muhimu sana, na Biblia imesema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Sasa moyo uwazao mabaya. Katika moyo ukisoma katika Mathayo 15:11 mpaka 20, Yesu anaelezea kwamba kinachotia mtu unajisi ni moyo. Moyoni ndiko kunatoka uuaji, uzinzi, uchafu wa kila aina, chanzo chake ni moyo. Kwa hiyo ukiweza kucontrol moyo wako, tayari umeepuka na mambo mengi sana. Ndio maana tunatakiwa kuwa makini sana na nini unakiweka moyoni. Hachiti mtu kakutukana umeshika moyoni. Jana nikawa naongea na mama mmoja, ananielezea migogoro ya familia yote kaiweka moyoni, jinsi wanavyomfanyia, anaongea mpaka analia. Nikamwambia we, hebu acha ujinga huo. Kwanza vita vyetu si juu ya hao. Hao ulitakiwa uwaombee rehema, uwaonee huruma kwamba hawamjui Mungu unayemjua wewe. Anza kuomba rehema kwa ajili yao ili wapate kufunguliwa. Wewe dili na yule pepo anayesababisha migogoro kwenye familia, yule pepo anayesababisha kaka yako aje kutambika hapo kwenye nyumba yenu, yule pepo aliyemshikilia yule ndugu yako, ndio dili naye. Tumepewa mamlaka, uwezo wetu. Anasema katika Wakorinto wa pili 10:4, anasema vita vyetu, sawa, vita vyetu tuna nguvu katika roho, sio katika mwili. Ukiingia mwilini unajimaliza mwenyewe. Sasa angalia sana ndani ya moyo wako, uwe na moyo wa rehema. Na ndio maana nimekuwa nikifundisha hiki kitu kwamba watu wawe na moyo wa rehema. Huyo mtu jirani yako unayemuona huyo, muhurumie. Ndio moyo wa Mungu. Anasema nataka rehema, anataka rehema. Tuchukue moyo wa Mungu. Mungu ni wa rehema. Tuwakomboe wenzetu walio katika shida, wafunguliwe kupitia nguvu ya rehema. Bwana asifiwe. Alafu tumshughulikie shetani. Watu waonee rehema, waonee huruma, wafadhili. Lakini tunapoingia kwenye swala la vita, piga mapepo, piga majini, kamata nguvu zao. Miguu, anasema miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Hebu simama kwa miguu yako. Leo tunakwenda kufungua miguu. Miguu nayo itafunguliwa. Dada yangu pale jana akasema Kila tunapoomba kikichanganyia, nasikia miguu inawasha, moto unawaka. Nikamwambia uliwahi pita wapi? Akasema kuna siku dada yangu alinipeleka kwa mganga, nikachanjwa chale huku miguuni. Akasema ulikuwa umeingia mkataba. Leo mikataba yoyote, mitego yoyote iliyotokana na mikataba ya kipepo, ulikwenda pasipo kujua. Shetani hakuambii kwamba kitakuletea madhara. Wengine walipokea uponyaji kupitia kwenye mikataba ya shetani. Wengine biashara zao zinachanganyia. Dereva mmoja wa bajaji akaja akaniletea 500, akasema hii nilipewa na mganga, nilikuwa nikipanda kwenye bajaji ninaifunga ninaiweka mfukoni, wateja wanamiminika wenyewe. Nakwambia ukija kanisani 500 hicho niletee, nina kazi nacho. Unataka kiwa kupokea neema kutoka juu, la sivyo utaingia hasara za hatari. Wengi wameingia kwenye mahali ngumu kwa sababu waliwahi weka mikataba na shetani. Na Biblia inatuambia patana na mshtaki wako upesi ukiwa bado njiani. Njiani ni hapa duniani. Shetani ana mashtaka na wewe. Ulienda kuomba msaada kwake. Shetani hana cha bure. Kule Marekani wanasema there is no free lunch. Nakwambia siku moja walinikaribisha kula chakula, wanasema tuna lunch. Nikasema asante. Tumekula, nakuta wanasema kila mtu mmenikaribisha ninyi alafu mnasema hela yangu ndio itumike. Kule Tanzania tufanyagi hivyo, tunavamia tu. Ambia hapa ukikaribishwa kwenye lunch lazima uwe na hela yako ya lunch. Ndivyo shetani anavyofanya. Akikupa kitu sio cha bure. Kama ulifuai nenda, ulipoteza kitu ukaenda kwa mganga akakwambia kikapatikana, una kazi ya kujibu. Kuna jambo litafuatiliwa kwa sababu tu ya haya. Lakini leo hiyo mitego tunaenda kuitegua. Bwana asifiwe. Twende kazi. Baba, katika jina la Yesu, omba rehema mbele za Bwana. Omba rehema tu popote pale ambapo ulijichanganya ukaingia kwenye anga za adui, popote pale ulipojichanganya ukajikuta umepata msaada wa kipepo, nasema nguvu za Mungu zipite leo kukutoa hapo mahali lipokoseketenika lamana. Ni rehemu Bwana, ni rehemu Bwana, namna yoyote ambapo ulimi wangu umekamatwa na adui nikajikuta nimesema uongo, lipokota, nimeondoa neema kwenye kinywa changu. Wakati wowote ambapo mikono yangu yepete imekamatwa na adui, wakati mwingine nilipokea pesa na jisi, wakati mwingine nimechanjwa chale na waganga wa kienyeji, lipokota nimesapatata, damu ipite. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, iko neema ya kukutoa. Lepesepeteteni mini liko poko seketei. Moyo, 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 kuna vitu moyo ulivichukua, kuna vitu uliviweka moyoni, kuna watu uliwaweka moyoni, walikukwaza, ukachukia, ukashindwa kusamehe. Nakwambia umegeuza moyo wako kuwa kiwanda cha shetani. Leo pangua kwa rehema, mwambie Bwana ni rehemu. Chochote nilichoweka moyoni, bidhaa zozote za devo naziondoa kwenye moyo wangu. Nataka moyo wangu ujae neno la Mungu, moyo wangu ujae mapenzi ya Mungu, moyo wangu oh rapaka seketete ujae kumjua Mungu. Likamoko seketeteneta lapaka soko potenina edeneme kitototota. Omba rehema kwa ajili ya miguu, miguu, miguu inayokimbilia uovu. Mungu anaichukia, Mungu anaichukia. Lepe kitata loboto, tumemchukiza Mungu kwa vitendo kwenye mikono yetu, kwenye miguu yetu, kwenye vinywa vyetu, tumemchukiza Mungu. Mokoteni kata, omba rehema. Mungu ni mwenye rehema. Omba rehema, omba rehema popote ambapo mikono, miguu, moyo, nasema popote ambapo adui ametumia viungo vyako kwa mambo yake. Likapoko sekete aramandorobosa tatatananda. Nasikia rehema za Bwana zinapita, rehema za Bwana zinapita, rehema za Bwana zinapita.
Pita, rehema za Bwana zinapita, rehema za Bwana zinapita. Rapakapo, na ufungua huo ulimi, na ufungua huo ulimi, na ufungua huo ulimi, kila makapoko seketete lika makapototo libakatatatanana. Isaya alishindwa kwenda kuhubiri, Isaya alishindwa kuhudumia watu, maana alikuwa na midomo michafu, ana midomo michafu. Otanamasa, malaika alikuja akapitisha kaa la moto kwenye midomo ya Isaya. Ropokosakata. Natamani leo moto upite kwenye hiyo midomo yako. Mungu anataka hicho kinywa kipeleke habari njema. Midomo iliyochafuka, midomo iliyochafuka, moto upite, moto upite. Chochote kilichokuchafua kwenye mdomo kikakufanya uwe najisi, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Wengine walipewa dawa na waganga wakanywa, katika jina la Yesu nguvu ya Mungu ipite. Mkataba wowote wa kishetani uliokamata kinywa chako, lapakasekete, damu ya Yesu ipite saa hii, damu ya Yesu ipite saa hii, damu ya Yesu ipite saa hii. Nokopoko sekepita donomokotata, waliokamatwa ulimi, waliokamatwa mikono, laba, moto upite kwenye hiyo mikono, moto upite kwenye hiyo mikono, moto upite kwenye hiyo mikono. Hizo hela za kipepo ulizopewa zikakamata mikono yako, moto upite saa hii, moto upite saa hii, moto upite saa hii. Ratatatatatatatata, nguvu za Mungu zipite kutegua mitego uliotegwa, mitego uliotegwa, mitego uliotegwa kwenye mikono, kwenye mikono. Achia hiyo mikono, achia hiyo mikono inayokupa ganzi, achia hivyo viganja vinavyowasha, waka moto. Wewe unayechukua hela, acha katika jina la Yesu. Likaposa katatana nokolobo sata tonamokotanaze zepetenikoposa la pa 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 pa. Umekuwa ukijifariji kwamba kuna hela zinakuja, wamekudanganya, wanaiba, wanaiba, wanaiba. Kamata hawezi, kwa jina la Yesu kemea, kemea, kemea. Lopokosekete, utaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Kataa, kataa, kataa hayo macho kucheza cheza, mikono kuwasha, mikono kupa ganzi, mkono wa kushoto kuuma, mkono wa kulia kuuma, mabega kuwa mazito. Na achilia nguvu ya Mungu ikutoe hapo, ikutoe hapo. Wamekutwisha mizigo, wamekutwisha mizigo. Rapapapapa, njooni kwangu wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha. Nasema huo mzigo utoke kwenye mabega, arapakasaka, hizo nira zivunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lipokosakata la mazito rapapakasakata, moyo wako ufunguke sasa, damu ipite kwenye huo moyo, lapakasekete, vitoke, vitoke. Komboa na hiyo miguu, komboa na hiyo miguu, komboa na hiyo miguu, komboa na hiyo miguu. Alimwambia Joshua, popote utakapokanyaga nimekupa. Umeshindwa kumiliki, wamekuwahi kwenye miguu. Katika jina la Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Na miliki sasa, na miliki sasa, na miliki gari, na miliki nyumba, na miliki. Miguu yangu inaachiwa, miguu yangu inaachiwa, miguu yangu inaachiwa, miguu yangu inaachiwa. Kata hizo kamba, kata hizo kamba za kipepo ambacho walikutega. Wengine walitegewa dawa kwenye milango, wengine kwenye njia mpanda wakadakwa miguu yao, wengine walichukuliwa viatu wakabadilishiwa umiliki wao. Moto pite, moto pite kwenye hiyo miguu. Na washa moto, na washa moto, na washa moto. Atatatatatatatata. Sema natoka, natoka, natoka. Lepe kikamosa za papalindo osindereta adana makora wasakata lemetanasa. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega, asante wa kwanza na wa mwisho. Onorobosakate. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia Elishadai kwa uweza. Mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sema tayari, Tayari, tayari. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Gonga na mwenzako mwambie ameniweka huru. Ameniweka huru. Yesu ameniweka huru. Yesu ameniweka huru. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Baba, asante kwa wema wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya watoto wako. Tazama wamekuja nyumbani mwako Bwana. Tumekutukuza na tumeziona rehema zako ukiwafungua watoto wako vifungo mbalimbali ili wakakutumikie kwa furaha. Katika jina lako Yesu Kristo, neema yako iwe pamoja nao. Bariki hata matoleo mbalimbali wanayokutolea Bwana. Neema yako isipunguke kwao. Mungu ukawazidishe, ukawazidishe, ukawazidishe kwa utukufu wako Bwana. Wakazione rehema zako, wakauone wema wako, wakazifurahie baraka zako. Asante Bwana wa mabwana, wameacha vyote wamekuja kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Karibu kwa ajili ya matoleo na huduma mbalimbali. Wende na amani ya Bwana. Tembea na Yesu.